Alikuwa hawezi kujua. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa mwilini. Nitakwambia kwa sababu gani. Bwana asifiwe sana. Amen. Nitakwambia kwa sababu gani. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2. Wakati nyoka anamwambia yule mwanamke ati Mungu amesema msile tunda hili la ujuzi wa mema na mabaya. Ndivyo Mungu alivyoambia, asema ndio. Sasa alisema tukila hakika tutakufa. Bwana asifiwe sana. Amen. Kumbuka hapa shetani hana uwezo wa kumwondoa Adam kwenye kiti wala kwenye nafasi, isipokuwa alikuwa anatafuta njia mbadala ya kumtoa Adam kwenye nafasi ili achukue nafasi. Kivipi? Alijua akicheza naye rohoni atamuweza kuliko mwilini. Tarudia ili uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nyoka anamwambia mwanamke, Mungu aliposema akamwambia hakika hamtakufa, kwa sababu anajua siku utakapolila lile tunda mtapata uwezo wa kujua mema na mabaya, lakini mtakuwa kama yeye. Lakini sio hivyo, macho yenu, anambia macho yenu yatafunguliwa na mtajua mema na mabaya kama Mungu alivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka kujiuliza swali. Naomba nikuulize swali. Kama mwanadamu alikuwa, Adam alikuwa na macho. Hayo macho shetani alikuwa anazungumza kwamba yatafumbuliwa ni yapi? Ngoja nirudie vizuri. Adam, Mungu na shetani walikuwa wanaishi kwenye ulimwengu wa roho. Ni koti vizuri. Manake Adam alikuwa kama Mungu. Ni macho yapi shetani alimwambia mtafumbuliwa na mtafanana kama Mungu? Eh? Macho ya mwilini. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. That means shetani alikuwa anajua kabisa. Na nataka nikueleze leo, lile tunda ambalo Adam na Eva walilikula wakafumbuliwa macho liliwahamisha kutoka rohoni kuja mwilini. Huo ndo mchezo uliochezwa pale.
Take your glory, King of Kings. Take your glory, Lord of Lords. Take your glory, King of Kings. It belongs to you alone. Sing,
Take your glory, King of Kings.
take all the glory.
Take your